Mimi ni Mkatoliki. Ndoa yangu nimefungia Luino, nikaja hapa, nimehamia mwaka 2010. Nilivyohamia hapa nikakuta hakuna kanisa. Mimi ndio nilikwenda kuanzisha kanisa hapa nikiwa nyumbani, diwani alinipa kiwanja. Matokeo yake kile kiwanja mimi ikawa nimenyang'anywa, lakini bado nilivyoanza lile kanisa. Tukafanya pilika pilika, tukaweza kuomba eneo. Wanakijiji wakatupatia eka moja, tukasema sisi eka moja sisi Wakatoliki alitufai. Sisi tunataka eneo liko kubwa. Tukatoka pale tukaja wakatuambia tafuteni hela 300,000 na eka yenu moja mtapata eka 4 kusudi mupate sehemu mnayohitaji. Basi ikabidi kweli tukahangaika hangaika tukapata zile hela 400,000, tulipata 300,000. Tukaenda kulipa serikalini. Serikali ikatugea eneo hili hapa tulipo. Tuna sisi tulipopata ile eneo tukasema tukatoka moja kwa moja mpaka parokiani na hati yetu. Tukaenda kuambia parokiani, jamani Kilimahewa, sisi tumekuja tuna shida kanisa kule tuliko tuko mbali, hakuna kanisa. Kwa hiyo tuko hivi hivi tu, kwa hiyo sivyo, na tulikuwa tunasalia chini ya mti. Tukapeleka na shilingi 1,000, 100,000 kuombea bati kule parokiani. Baada tulipopeleka zile hela tumekaa, ikafikia hatua tulivyoletewa bati, muumini mmoja akajitoa miti 25 na mimi nikanunua miti 25 vile vile, tukaongezea tukajenga ile jengo mnaliona hapa hili. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua hii Ukatoliki tulivyoanza, tulianza na watu watano, lakini tulikuwa na mshikamano ulikuwa mkubwa. Wa kwanza nilikuwa mimi mwenyewe Christopher, wa pili alikuwa Mhagama, wa tatu Mzee Muhoja, wa pili David Singoi, wa nne alikuwa Elizabeth Simon ambapo ndio alikuwa mwekazina wetu. Wenyeji wa hapa ni Wandengereko na Wazaramo. Lakini Mzee Kiswago ndio alikuja kutupa mwongozo wa kuweza kwamba kutuongoza kwamba tafuteni 300,000 nikupeni kiwanja na eka yenu moja ile ikawa ziwe nne. Na kweli mzee hiyo tulikuwa naye tumeshirikiana vizuri tu. Ikabidi kipindi hicho tumeshikamana kwa nguvu tukajenga, na baadaye tulivyoanza kujenga baba paroko akatuletea, wakati Father Lugamalilwa akatuletea zile bati kizapato kwenda kuchukua. Tulivyokwenda kuchukua zile bati ikabidi tukaanza tukamalizia na ujenzi wetu, tukaanza kusali hapa. Na paroko tulikuwa tunampata wakati barabara ilikuwa chafu sana, kwa mwaka tunaweza kumpata mara moja, aidha tusimpate kabisa paroko. Lakini tukawa tunavumilia kwa tabu zile, lakini tukawa tunasema sisi hatuchoki kwenda Kilimahewa. Sadaka tunapeleka na chochote tutakacho tunaokota huko, kama ni zawadi ya nini ya parokiani tunapeleka, michango yote ya parokiani tulikuwa tunachangia mpaka kufikia hatua hii wafadhili walivyokuja kutugundua. Na wao tunashukuru sana Baba Tito alivyokuwa amefika hapo, naye baada ya kuhamisha Bwana Lugamalila kweli tukapata faraja naye. Alivyokuja hapa tulimshika kwa mikono miwili, tumekaa naye hapa wiki nzima, tunalala naye ndani kama humu nyumba kama hii hapa. Lakini ikawa yeye ilikuwa tabu kwake, alijiona sawa tu. Alipotokea mfadhili ndio akabidi amekuja kutuambia, jamani, mimi nikuinueni, maana hamna jinsi, tabu mnaipata kwa mimi nakuoneni, na nikija kwa mnanipenda kama mtoto wenu. Tukamwambia sawa, na sisi ndio watu wenye upendo. Kweli bahati nzuri tumefaidika. Tulivyoanza tulikuwa watu watano, lakini mpaka muda huu watu tumezidi mno, karibuni watu 150 hapa hauwezi kuwatafuta. Kwa hiyo hata tulivyopata jengo hili mpya watu watazidi.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.